Wakati Kenya ikipata uhuru, jaji mkuu alikuwa Sir Alfred John Enley,
Uhuru! I, Jomo Kenyatta, being chosen.
na akahudumu na wengine majira ya utawala wa Mzee Jomo Kenyatta kama vile Arthur Dennis Farrell. Si hao tu, jaji mkuu wa kwanza Mwafrika alikuwa Kitili Mwendwa ambaye aliongoza idara ya mahakama kutoka mwaka 1968 hadi mwaka 1971. Moi aliposhika ngazi kulikuwa na majaji wakuu kama vile Alfred Simpson, Cecil Miller, Abdul Majid Cockar, Zacchaeus Chesoni na Bernard Chunga.
I had also given my judges of appeal the mandate to go ahead and examine the constitution of this country insofar as it relates to the judiciary.
Kibaki alipochukua hatamu, Jaji Evans Gicheru aliteuliwa kuwa bosi wa idara ya mahakama.
As of now, I need to have the news or the good news sink before I can talk.
Na Kenya ilipopata katiba mpya mwaka 2010, jaji mkuu wa kwanza alikuwa Daktari Willy Mutunga.
I, David Kenani Maraga.
Kisha aliyemfuata na kuvunja rekodi ya kufutilia mbali uchaguzi wa kura za urais mwaka 2017 ni David Maraga.
The presidential election of 8 August 2017 did not meet the simple test, and we are unable to validate it, the results notwithstanding.
Haya ni makala maalum ya Mirathi ya Siasa tukiangazia utendakazi wa majaji wakuu kutoka mwaka 1963 hadi mwaka 2020. Mimi ni Paul Nabiswa. Kenya ilipopata uhuru wa ndani mwaka 1963, waziri mkuu alikuwa Mzee Jomo Kenyatta, na aliyemlisha kiapo cha kuwahudumia Wakenya alikuwa mwanasheria Sir Alfred John Enley ambaye aliteuliwa na Malkia wa Uingereza na alifika Kenya wakati huo wa mpito kutoka kwa serikali ya wakoloni hadi ya Waafrika. Alifanya hivyo pia Kenya ilipokuwa jamhuri mwaka 1964 aliposimamia uapisho wa Mzee Jomo Kenyatta miaka miwili baada ya kuanza kufanya kazi yake Kenya. Hata hivyo, Enley ambaye alihudumu kutoka mwaka 1963 hadi mwaka 1968 alikabiliwa na kesi ngumu wakati mbunge Pio Gama Pinto wa Nairobi aliuawa katika mazingira yasiyoeleweka. Pio Gama Pinto, mbali na kuwa mwanasiasa, alikuwa mwandishi wa habari na pia mpiganaji huru. Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo alikuwa Kisilu Mutua ambaye alihukumiwa kifo, lakini baadaye hukumu ikabadilishwa na kuwa miaka 35. Kisilu aliachiliwa kwa msamaha wa rais wakati wa utawala wa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Ikiwa kuna jaji mkuu aliyehudumu katika kipindi kifupi zaidi, basi ni Arthur Dennis Farrell ambaye alishika wadhifa huo kwa miezi miwili tu kutoka Mei mwaka 1968 hadi Julai mwaka huo. Kilichomchongea ni hatua yake ya kupunguza kifungo cha mwanasiasa Bildad Kaggia aliyekata rufaa kutoka mwaka mmoja hadi miezi 6 baada ya kufanya mkutano wa siasa bila idhini ya serikali, jambo lilomuudhi Mzee Jomo Kenyatta. Kutokana na hilo, Mzee Jomo Kenyatta alimteua moja kwa moja jaji mkuu mpya. Kaggia alitofautiana na sera za Mzee Kenyatta na hata akaachishwa kazi ya waziri msaidizi na alihamia chama cha KPU cha Jaramogi Oginga Odinga ambapo alikuwa naibu wake chamani. Aliyeteuliwa mwaka 1968 baada ya kitumbua cha Jaji Farrell kuingia mchanga ni Kitili Mwendwa ambaye alikuwa jaji mkuu mchanga mno kwa miaka 39 tu. Hata hivyo, hakuishi sana katika wadhifa huo, kwani taarifa za siri za serikali zilizochapishwa na gazeti la Nation Septemba mwaka 2010 zinasema kuwa Kitili Mwendwa na aliyekuwa mkuu wa jeshi Meja Jenerali Joseph Ndolo waliitwa katika ikulu ya rais na kutakiwa kujiuzulu na wakakubali kufanya hivyo.
Kitili alikuwa katofautiana na Rais Mzee Jomo Kenyatta kuhusu mgongano wa kimaslahi kuhusu biashara zake alizofanya na taaluma yake ya kisheria, kwani alikuwa mwekezaji mkuu. Ilidaiwa kuwa jaji mkuu wakati huo Kitili Mwendwa alikuwa akasema kuwa angemwapisha Ndolo kuwa rais endapo mapinduzi ya Mzee Jomo Kenyatta ya mwaka 1971 yangefaulu. Jaribio hilo la mapinduzi lilitukia miezi miwili tu baada ya mapinduzi yaliyekuwa rais wa Uganda Milton Obote yaliyoendeshwa na aliyekuwa mkuu wa jeshi la Uganda Jenerali Idi Amin Dada Januari mwaka wa 1971. Obote alikuwa akiishi chumba kimoja na Kitili wakiwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere, na hata wakati Obote alipopinduliwa, familia ya Kitili Mwendwa ilimuhifadhi kabla ya kupewa hifadhi Tanzania. Kenyatta alikuwa na wasiwasi kuwa Kenya ilikuwa katika hatari sawa na Uganda ikiwa tahadhari haingechukuliwa. Mzee Kenyatta alitoa kucha zake na wanachama wa chama cha KPU cha Jaramogi Oginga Odinga kilichokuwa kimepigwa marufuku walishtakiwa Mei 31 mwaka 1971 kwa makosa ya uasi pamoja na maafisa wengine wa jeshi. Jaribio hilo lililopangwa Aprili 8 liliwasukuma kizimbani Profesa Ouma Muga ambaye alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu na Gideon Mutiso ambaye alikuwa mbunge wa Yatta, na wakala kalenda ya miaka mingi tu gerezani. Yamkini kiti hicho kilikuwa moto kwa Waafrika na karejeshewa wazungu baada ya Kitili Mwendwa ambaye alikuwa mumewe mwanasiasa wa Ukambani Nyiva Mwendwa kusalimu amri, na mirathi ya mahakama ikarejea kwa Sir James Wicks ambaye alikuwa jaji mkuu kutoka mwaka 1971 hadi mwaka 1982. Anakumbuka kumwapisha rais wa pili Daniel Toroitich arap Moi baada ya kifo cha Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1978. Sir James Wicks ana historia ya kuwa jaji mkuu aliyehudumu kwa kipindi kirefu sana, lakini alikuwa pia na tamaa nyingi, kwani katika kipindi chake sheria ya kuongeza miaka ya kustaafu kwa jaji ilibadilishwa mara tatu ili kumfaa hadi miaka 70, miaka 72 na miaka 74, na ana sifa ya kuhudumu katika vipindi vya Mzee Jomo Kenyatta na mrithi wake Daniel Toroitich arap Moi. Baada ya Sir James Wicks aliingia Sir Alfred Simpson kutoka mwaka 1982 hadi mwaka 1985. Anakumbukwa kuwa jaji ambaye alisikiza kesi ya mauaji aliyekuwa waziri katika serikali ya Kenyatta Tom Mboya mwaka wa 1969. Wazungu walikuwa na nafasi yao, kwani alipoondoka Sir Simpson, jaji mkuu mpya ambaye aliongoza pia kwa mwaka mmoja tu CB Madan alishika madaraka kutoka mwaka wa 1985 hadi mwaka 1986. Alikuwa jaji mkuu aliyependwa mno na mshairi shupavu, ila chema hakidumu, wanavyosema baadhi ya wakongwe wa ndimi. Mwaka huo wa 86 alichukua jaji mkuu Cecil Miller hadi mwaka 1989. Ni wakati ambapo kulikuwa na harakati nyingi za kutaka mabadiliko ya kisera na demokrasia ya vyama vingi nchini. Miller ambaye pia ni babake wakili Cecil Miller Jr. alizaliwa Marekani Kusini na alipata umaarufu mwaka 1982 alipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Njonjo kuchunguza ikiwa Sir Charles Njonjo ambaye alikuwa waziri wa sheria alikuwa na njama fiche ya kutoa urais kutoka kwa Moi kwa ushirikiano na aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Jiji Kariuki. Njonjo ni miongoni mwa mawaziri waliopoteza kazi wakati huo. Cecil Miller alikuwa mpiganaji katika vita vya pili vya dunia kabla ya kugeukia sheria. Alifariki mwaka 1989, lakini wanaharakati walimlaumu kwa kuminya haki za binadamu wakati huo. Kutokana na kifo chake, Moi alimteua Alan Hancock ambaye alikuwa katika mahakama ya rufaa na alikuwa mwenyekiti wa tume ya sheria hadi alipoteuliwa kuwa jaji mkuu.
Aliongoza idara ya mahakama kutoka mwaka 1989 hadi mwaka 1992, kipindi ambacho Kenya ilikubali kisheria mfumo wa vyama vingi vya kisiasa nchini mwaka 1991. Katika muhula wake, idara ya mahakama ilikuwa kama chombo cha kupitisha ujumbe wa serikali, na alikuwa tu na tabia kama za babake wa kambo ambaye alikuwa jaji mkuu wa awali James Wicks, aliyehudumu katika tawala za Mzee Moi na Kenyatta. Yeye alipenda mfumo wa chama kimoja, na hata hoja hiyo ilipoenda mahakamani, debe lake lililia kwa chama kimoja na ndio ilikuwa KANU. Alikuwa na hulka na silka ya kuwateua majaji waaminifu kwa serikali kusikiza kesi ambazo zilikuwa za maslahi ya serikali. Hancock alipomaliza kazi alimpisha Mgana Fred Kwasi Apaloo ambaye alihudumu hadi mwaka 1995. Wengi wanamdhania kuwa alikuwa na msimamo thabiti alipoongoza idara ya mahakama. Hata hivyo, alikuwa na changamoto kubwa, kwani aliingia wakati Kenya ilikuwa imeingia katika mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Alikuwa jaji mkuu wakati aliyekuwa mgombea wa urais wa Ford Asili Kenneth Stanley Njiru Njindo Matiba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 alikata rufaa kupinga ushindi wa rais wa wakati huo Daniel Toroitich Arap Moi. Mahakama ya rufaa ilifutilia mbali kesi hiyo ikisema kuwa kulikuwa na dosari za kitaalamu katika mchakato mzima wa kumshtaki Moi na chama cha KANU. Apaloo alisomea sheria Uingereza na aliwahi kuwa jaji mkuu katika nchi yake ya Ghana mwaka 1966. Kulikuwa na majaribio ya kumwondoa katika ngazi wakati ule, lakini juhudi hizo hazikufua dafu. Jaji Abdul Majid Cockar aliingia mwaka 1995 hadi mwaka 1997, lakini alikuwa jaji mkuu mpole kama njiwa, mbali na kutengana kama jini na maisha ya kifahari. Hata siku moja hakukubali kuwa na mlinzi na alijiendesha kwa gari lake la kawaida na hata akachuana na msongamano wa magari jijini Nairobi kama msafiri yoyote yule akielekea kazini. Mazoea yana tabu. Alipoteuliwa kuwa jaji mkuu alikataa kuhama nyumba yake mtaani South C ili kutabaradi katika makazi rasmi ya jaji mkuu. Hata hivyo, baadhi walimuona kuwa kiongozi hafifu wa idara ya mahakama. Aliacha ngazi muda mfupi tu kabla ya uchaguzi wa mwaka 1997. Kadhalika nakumbukwa kuwa katika jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa waliotupilia mbali kesi ya Kenneth Matiba kupinga ushindi wa rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992. Majid alipoaga anga za mahakama, mgeni akawa Zacchaeus Chesoni ambaye aliongoza idara ya mahakama kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 1999. Chesoni ambaye alizaliwa magharibi mwa Kenya mwaka 1936 na kusomea Ulaya kabla ya kurejea nchini, alikuwa jaji wa pili Mkenya kindakindaki baada ya Kitili Mwendwa ambaye kibarua chake kilikamilika mwaka 1971. Alipoteuliwa kulikuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa vyama vya upinzani na Ford Kenya chini ya Wamalwa Kijana ilipinga uteuzi huo, sawa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wanasheria nchini Nzamba Kitonga. Chesoni alikuwa kalaumiwa na upinzani kuwa alisaidia KANU kushinda katika uchaguzi wa mwaka 1992, na hivyo ikiwa kesi nyingine ya kupinga ushindi wa KANU ingepelekwa katika uchaguzi wa mwaka 1997 basi ingetupiliwa mbali tu.
And to be called a transformed person, born again by the press. And I've had an opportunity of meeting most of you, rubbing shoulders and being able to exchange views. And I've been enjoyed by now forming a small booklet of cartoons about myself. And most of all, I think that it has been enjoyable to serve Kenyans in a different capacity from the bench.
Na hilo huenda lilitimia baadaye katika kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa mgombea wa DP katika uchaguzi huo Mwai Kibaki, ambaye kesi yake ilitupiliwa mbali na mahakama ya rufaa ya kupinga ushindi wa Moi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997.
The issue of the appointing authority has been used to make members of the Electoral Commission appear if they are less Kenyans than those who are attacking them.
Kifo cha Chesoni kilimfanya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kumteua Bernard Chunga ambaye awali alikuwa naibu kiongozi wa mashtaka ya umma. Wakati huo, kwa mujibu wa katiba, kiongozi wa mashtaka ya umma alikuwa mwanasheria mkuu. Chunga alikuwa karibu na Rais Moi na alishika madaraka toka hapo hadi NARC iliposhika uongozi mwaka wa 2003 na akajiuzulu baada ya jopo kubuniwa kuchunguza utendakazi wake. Miongoni mwa kazi muhimu alizofanya ni pamoja na kuwaapisha makamishna wa tume ya marekebisho ya katiba ya Bomas, miongoni mwao wakiwemo Keriako Tobiko ambaye alikuja na kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma,
Do solemnly swear that I will faithfully and fully, impartially, and to the
jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola na mwanasheria mkuu mstaafu Profesa Githu Muigai miongoni mwa wengine. Mwaka wa 2002 aliwakosoa waliokuwa wakibeza idara ya mahakama kuwa haikuwa tayari kuleta mabadiliko ya kitaasisi.
You forgive me to ask. Experts on what? For what? About what? What are the experts for? What is there that the Kenyan judges could not do or say? What is there that the Kenyan judges have not done or said?
Alikuwa mkuu wa mashtaka wakati wa jopo lililochunguza kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Robert Ouko aliyefariki mwaka 1990. NARC ilipotoa uongozi, kulikuwa na juhudi za kusafisha idara ya mahakama na kwanza kupitia kwa orodha ya majaji na mahakimu waliodaiwa kuwa hawakuwa waadilifu kazini, ambayo ilitolewa na Jaji Aaron Ringera na kumkabidhi Jaji Mkuu Evans Gicheru ambaye aliteuliwa na Kibaki kwa mshangao mkubwa.
My daughter, she is in Britain. She's the one who rang me. I just go for lunch. And then suddenly she tells me this, and I say, well.
Hata hivyo, aliingia wakati Kenya ilikuwa imeingia pia katika chaka kubwa la kashfa ya Anglo Leasing, na pia tume ya Jaji Bosire ilikuwa inachunguza kashfa ya Goldenberg. Idara ya mahakama ililaumiwa wakati huo kwa kutokuwa makini kukabiliana na kesi za ufisadi, na aliyekuwa waziri wa sheria Martha Karua akamlaumu Jaji Mkuu Evans Gicheru kwa utepetevu.
In that ceremony attests to the fact that the Judicial Service Commission has failed in instituting the necessary mechanisms and reforms to ensure that persons appointed are of unquestionable competence and integrity. They have failed to lay any criteria.
I wish to assure Kenyans that we are determined to move forward by restoring the dented image of the Kenya judiciary, and those responsible for denting the image and erosion of public confidence of the judiciary will be weeded out as a matter of urgency and priority.
Gicheru anakumbukwa kusimamia shughuli ya kumwapisha Rais Mwai Kibaki katika kipindi chake cha pili baada ya matokeo tata ya urais. Baada ya ghasia zilizuka nchini kabla ya mapatano kati ya Rais Mwai Kibaki na aliyekuwa kiongozi wa chama cha upinzani ODM Raila Odinga.
I, Mwai Kibaki.
Gicheru pia alisimamia hafla muhimu ya kuzindua katiba mpya mwaka wa 2010 na akastaafu baada ya katiba hiyo kuanza kutumika, ambayo ilibadilisha baadhi ya vipengee kama vile jaji mkuu anatakiwa kustaafu akiwa miaka 70, tofauti na ilivyokuwa zamani ambapo jaji alitakiwa kustaafu akiwa na miaka 74. Daktari Willy Mutunga alikuwa jaji mkuu wa kwanza baada ya ujio wa katiba mpya. Mchakato wa kumteua ulifanywa na tume ya utumishi wa mahakama na akapitia mchujo mkali. Aliwaongoza majaji wengine 6 wa mahakama ya juu ambao walimjumuisha aliyekuwa naibu wake Nancy Baraza ambaye alijiuzulu baadaye baada ya madai kuibuka kuwa alimshambulia mlinzi wa kike katika kituo cha biashara cha Village Market. Hata hivyo, yapo maamuzi yaliyotolewa katika idara ya mahakama mazito kama vile kuwaruhusu Uhuru Kenyatta na William Ruto kugombea urais mwaka wa 2013 licha ya kuwa walikuwa wanakabiliwa na mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC. Mutunga ambaye ni mwanafunzi wa zamani wa sheria wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliingia katika idara ya mahakama kutoka nje na kuwashinda majaji waliokuwa wakihudumu katika mahakama ya rufaa. Hata hivyo, alionekana kuwa mwanamapinduzi kwa sababu wakati wa ukombozi wa pili alishirikiana na wanasiasa vijana upinzani kama vile Raila Odinga, James Orengo, Gitobu Imanyara, Paul Muite, Anyang' Nyong'o na wengine. Si hayo tu, katika juhudi za kuunganisha upinzani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2002 alikuwa mshiriki wa kundi hilo ambalo baadaye lilizaa muungano wa Rainbow na kushinda KANU katika uchaguzi wa mwaka wa 2002.
The statements that have been made by Honorable Ndonde and some members of NAC. Now, we have discussed this issue. In fact, it's the only issue that we have discussed the whole morning.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 aliwaongoza majaji wengine wa mahakama ya juu kuidhinisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta.
As to whether the presidential election held on March 4th, 2013, was conducted in a free, fair, transparent and credible manner in compliance with the provisions of the Constitution and all relevant provisions of the law. It is the decision of the court that the said elections were indeed conducted in compliance with the Constitution and the law.
It is my hope that the incoming government will have fidelity to our Constitution and implement it to the letter for the betterment of our people. And in this regard, I wish the President-elect, Honorable Uhuru Kenyatta, and his team well.
Hata hivyo, Mutunga aliyenasibishwa siku nyingi na Raila Odinga wakati huo alidai kutishwa kupitia kwa barua kabla ya kutoa uamuzi wa kesi hiyo.
I was stopped at Jomo Kenyatta International Airport by an immigration officer who insisted that I could not travel because I had not been cleared by Mr. Francis Kimemia, the permanent secretary. I've given most of my life to a better Kenya, and if taking it is what will be required to consolidate and secure our democratic gains in this election or even thereafter, that is a price I'm not afraid to pay.
Vivyo hivyo, kabla amalize kipindi chake, wanaharakati walifika katika afisi zake wakimtaka apigane na ufisadi, wakidai kuwa kulikuwa na uozo mkubwa nchini.
The issue of fighting corruption is not just about one institution, okay? So the other thing I wanted to say is I'll be one of those people who will declare their wealth, if you want to know. So.
Mutunga ambaye zamani alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kabla ya kutafuta hifadhi ya siasa Canada katika miaka ya 80 baada ya kusukumwa kizuizini, alistaafu mwaka 2016, mwaka mmoja kabla ya kutimiza miaka 70, na alipinga kwa dhati hatua ya majaji waliokuwa wamepitisha miaka hiyo katika mahakama ya juu zaidi kutaka kuendelea kuhudumu hadi miaka 74 jinsi ilivyokuwa ikisema katiba ya zamani. Mutunga alipoondoka alimwachia Jaji Mohamed Ibrahim kuwa kaimu jaji mkuu huku utaratibu wa kumteua jaji mkuu mpya ukiendelea. Hata hivyo, katika kipindi chake Mutunga alitofautiana na aliyekuwa msajili mkuu wa idara ya mahakama wakati huo Gladys Boss Shollei kutokana na madai ya matumizi mabaya ya mamlaka miongoni mwa mambo mengine, na hata Shollei ambaye kwa sasa ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Uasin Gishu akafutwa kazi na kufunguliwa mashtaka, lakini kesi hiyo ilisitishwa na aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko muda si mrefu sana baada ya uchaguzi wa mwaka 2017.
I, David Kenani Maraga.
David Kenani Maraga ambaye alizaliwa mwaka 1951 alipokezwa utawala wa idara ya mahakama baada ya kuwashinda majaji kadhaa wa mahakama ya juu na wale wa mahakama ya rufaa.
Bono nare gosaba tobeke amaru inse.
Lakini Maraga ambaye mizizi yake ya kiroho ni Msabato aliwakumbusha waliokuwa wakimhoji kuwa kamwe hawezi kuja kazini Jumamosi kwa sababu ni siku takatifu. Na ikatukia sadfa kuwa baada ya uchaguzi wa Agosti 8 mwaka 2017, muungano wa upinzani NASA ulikataa matokeo ya uchaguzi wa urais na vikao havikufanyika Jumamosi.
Katika kesi hiyo, Maraga alikuwa miongoni mwa majaji wanne walioharamisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Wakati huu Maraga alipata vitisho kutoka kwa Jubilee na Rais Kenyatta.
Individual judges, particularly of the Supreme Court, as well as other judicial officers and staff, have been attacked, threatened, and negatively profiled on social media. Senior political leaders have also threatened the judiciary, promising to cut it to size and teach us a lesson.
Let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not. You've done your ruling, we have respected it. Let IEBC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot.
Katika marudio ya uchaguzi wa urais, NASA ilikataa kushiriki na Uhuru Kenyatta akatangazwa na tume ya uchaguzi kuwa mshindi, huku Maraga akiongoza shughuli ya kumwapisha pamoja na msajili mkuu wa mahakama nchini Anne Amadi. Maraga hata hivyo amekumbwa na changamoto nyingi kama vile mgao wa fedha wa idara ya mahakama kukatwa na bunge kiholela, na akataka heshima kwa idara ya mahakama.
Why are they interested and interfering with our affairs? You want me to tell you why? They want to control the judiciary. They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet.
I'll be faithful and bear true allegiance to the President.
Changamoto nyingine ambayo nusra imkoseshe kazi ni lawama kuhusu namna alivyoendesha kesi ya mauaji yaliyekuwa mbunge wa Ainamoi David Kimutai Too huko Eldoret mwaka wa 2008. Maraga alimhukumu afisa wa polisi Andrew Moeche aliyemuua Too na askari wa kike waliokuwa pamoja naye na kusababisha maandamano mjini Eldoret katika kipindi hicho cha ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Familia ya Too ilikuwa imepinga uteuzi wa Maraga aliyesema kuwa alitoa hukumu ya miaka 10 gerezani kwa Moeche kwa sababu hakukusudia kuua, na pia alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Turbo baada ya tukio hilo, mbali na kuwa alikuwa akijaribu kujikinga. Hata hivyo, ametambuliwa katika nchi nyingi kwa kuharamisha uchaguzi ambao ulikuwa umeshindwa na rais aliyekuwa mamlakani. Ndio hayo ya wakuu wa idara ya mahakama tangu Kenya ijipatie uhuru. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.